Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa taarifa ya hatua za serikali inazoendelea kuzichukua mara baada ya kukabiliana na athari zilizojitokeza wakati wa tetemeko. Aidha, kwa sasa serikali imeanza hatua ya kurejesha miundombinu, hasa miundombinu ya kutolea huduma za kijamii kama shule, zahanati na vituo vya afya vilivyoharibiwa na tetemeko lililotokea tarehe 10 2016 mkoani Kagera. Ndugu wanahabari, kati ya majeruhi 440 waliojeruhiwa wakati wa tetemeko, majeruhi 427 tayari wametibiwa na kuruhusiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa na vituo mbalimbali vya afya kwenye mkoa. Aidha, wamebakia majeruhi 13 katika hospitali ya rufaa ya mkoa, wamebakia majeruhi 9, hospitali ya Mugana majeruhi 2 na hospitali ya rufaa ya Bugando majeruhi 2. Majeruhi hawa wanaendelea kupata huduma za matibabu na wanaendelea vizuri. Ndugu waandishi wa habari, katika maafa, kamati ya maafa katika kukabiliana na athari za tetemeko kwa wananchi walioathirika tayari imetoa mahitaji yafuatayo kwa waathirika: unga wa sembe kilo 3450, sukari mifuko 410, mchele kilo 3150, maharagwe kilo 5753, maji ya kunywa katoni 850, sabuni katoni 24, mashuka 90, mablanketi ya watu wazima na watoto 2020, vyandarua 1274, sare za wanafunzi 570, magodoro 694, mahema 127 na maturubali 2760. Kamati ya maafa tayari imetoa vifaa vya ujenzi kama ifuatavyo: mabati 222, mbao 98 na misumari kilo 208. Ndugu waandishi habari, kamati ya maafa ya mkoa imeanza kutoa vifaa vya ujenzi kwa kutoa kipaumbele katika huduma za kijamii kwenye halmashauri za wilaya zilizoathirika ili kamati za maafa za wilaya ziweze kukarabati miundombinu ya kutolea huduma za kijamii kama shule za sekondari na msingi, vituo vya kutolea huduma za afya vilivyoharibiwa na tetemeko, ili huduma hizo muhimu ziweze kurejea mara moja na kutoa huduma kwa wananchi. Ndugu waandishi habari, katika shule za sekondari za Nyakato na Ihungo zilizoharibiwa kabisa na tetemeko la ardhi na serikali kuchukua uamuzi wa kuzifunga, tayari hatua kadhaa zimeanza kuchukuliwa ili kuzijenga shule hizo upya. Baada ya kufunga shule hizo, hatua iliyofuata ni kuwahamisha wanafunzi waliokuwa wanasomea katika shule za sekondari Ihungo na Nyakato ili waweze kuendelea na masomo wakati shule zao zinajengwa upya. Wanafunzi wote tayari wamepangiwa shule watakazoenda ili kuendelea na masomo. Ndugu wanahabari, katika ujenzi wa shule za sekondari za Ihungo na Nyakato, serikali imechukua hatua ya kuvunja majengo yote na tayari wakati huu kampuni ya Chiko ya Wachina inaendelea na uvunjaji wa majengo yote ili ujenzi uanze. Katika hatua nyingine, wataalamu wote wa ujenzi kutoka idara mbalimbali za serikali wanaendelea na uchambuzi yakinifu wa majengo mapya ya shule hizo utakaozingatia viwango vya ujenzi. Aidha, wataalamu kutoka Wakala wa Jiolojia Tanzania watatoa ushauri wao kabla ya ujenzi mpya haujaanza ili ujenzi wa majengo mapya ufanyike sehemu sahihi.